Makusudi ya sikukuu. Ukisoma sehemu hiyo, tunaambiwa kwamba kusudi la sikukuu ya uwakili ni kumshukuru na kumtukuza Mungu kwa yote aliyotutendea katika maisha yetu, maisha ya kiroho na maisha ya kimwili. Katika maisha yetu Mungu anatutendea mengi ambayo tunatakiwa kumshukuru kwa neema ambayo anatujalia. Lakini jambo la pili, inaelezwa kusudi kwamba ni kukumbushana kuhusu wajibu wetu wa utoaji wa mali, na ni mali ya Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu, sikukuu ya leo ina maana sana kwetu, kwa sababu inaonyesha msingi wa nini tunatakiwa kufanya kwa Mungu wetu aliye hai, hasa tukizingatia matendo makuu ambayo anatufanyia katika maisha yetu. Na kwa hiyo tunatakiwa kumtolea Mungu kwa moyo wa ukarimu na kwa unyenyekevu uliojaa shukurani, kwa sababu katika kumshukuru Mungu kwa yale yote anayotutendea, pia tunamshukuru sasa kwa kuambatanisha na sadaka, kumshukuru kwa mema anayotutendea. Hasa mafundisho yetu ya leo tutajikita katika kuangalia kwa ufupi sana faida ya kutoa sadaka, lakini pia tutajikita katika kuangalia vizuizi vya kutoa sadaka, kwa sababu kuna faida ya kutoa sadaka na nyingine tunajua faida, lakini wakati mwingine kuna vizuizi ambavyo vinatukwamisha kutoa sadaka, pamoja na kwamba tunajua faida ya kutoa sadaka. Tunajua kwa sababu sisi ni Wakristo na katika Ukristo wetu tunakumbushwa kumtolea Mungu kama sehemu ya shukrani, kumrudishia vile vitu ambavyo anatupa, na kwa sababu mali tulizo nazo, mali tunazomiliki na vitu vyote tulivyo navyo ni mali ya Mungu. Kwa hiyo kutumia vitu hivyo tunatakiwa kumshukuru Mungu wetu. Tuangalie faida ya kutoa sadaka kwa ujumla. Zipo nyingi, lakini tutaangalia chache. Kwanza kabisa, sadaka inakusogeza karibu na Mungu na kukupa kibali mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Na sadaka ina neema na upendeleo ndani yake, inakuwezesha kupata usichostahili kupata. Kwamba unapotoa, unapomtolea Mungu sadaka, unapata upendeleo. Na tukumbuke kuna maandiko yanasema nijaribu kwa kunitolea, alafu mimi nitawamwagia nini? Baraka tele. Kwa hiyo kumbe, unapomtolea Mungu sadaka, ninapomtolea Mungu sadaka, kuna faida kubwa, kwa sababu inakusogeza karibu na Mungu na kukupa kibali mbele za Mungu. Faida nyingine ni kwamba kutoa sadaka ni dalili ya uchaji, ni dalili ya uchaji. Tunasoma katika Zaburi 50 mstari wa 5. Kutoa sadaka ni dalili ya uchaji, na Mungu anawapenda wamchao. Mungu anawapenda sana wamchao. Hivyo unapotoa sadaka unakuwa rafiki wa Mungu. Na katika hiyo Zaburi 50 mstari wa 5 maneno ya Mungu yanasema, nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu, kwa dhabihu, waliofanya agano nami kwa dhabihu. Kwa kumbe, unapotoa dhabihu, unapotoa sadaka kwa Mungu, kwa namna nyingine unafanya agano na Mungu.
Na ndio maana wakati mwingine inasisitizwa sana mara nyingi kwamba unapotoa sadaka usitoe sadaka bubu, msemeshe Mungu, kwa sababu ile sadaka inakuweka kama patano na Mungu, inakusogeza kwa Mungu kuhusiana na mahitaji yako. Lakini pia sadaka ina mahusiano na maisha yako ya siku zijazo. Ina mahusiano na maisha yako ya siku zijazo. Maana katika kusali kwetu, katika kumcha Mungu kwetu pia tunaangalia maisha ya mbele ambayo hatujui yatakuwaje, lakini kwa imani tunajua kwamba mtu ukimtumikia vizuri Mungu kwa imani iliyo ya kweli, huko mbele maisha yatakuwa mazuri. Kwa hiyo inakuwa inakuandalia maisha yako ya mbele. Lakini faida nyingine ni kwamba kutoa sadaka ni ishara ya utii kwa Mungu. Kutoa sadaka ni ishara ya utii kwa Mungu. Hivyo huzuia magonjwa na vita. Huzuia magonjwa na vita. Unapotoa sadaka pasipo kujua, inazuia magonjwa na vita. Tumeshuhudia wakati mwingine mbele ya madhabahu hii watumishi wanashuhudia kwamba alitoa sadaka, lakini Mungu akamsikia au akawasikia. Na tunaposoma katika Kutoka 5 mstari wa 3 tunayaona jinsi gani hayo yanaelezwa. Katika sehemu hiyo tunaelezwa habari za Musa na Haruni, lakini pia kuna ile habari ya Farao. Lakini huo mstari wa 3 unasema, wakasema, Mungu wa Waebrania amekutana nasi, twakuomba tupe ruhusa twende safari ya siku 3 jangwani, tumtolee dhabihu Bwana Mungu wetu, asije akatupiga kwa tauni au kwa upanga. Kwa hiyo kumbe, unapotoa sadaka inaweka ulinzi katika maisha yako. Na ndugu zangu, katika maisha yetu tunakutana na mambo mengi sana. Ni Mungu tu anatupigania. Na hatuwezi kujua ni kwa namna gani. Siwezi kujua au huwezi kujua, lakini Mungu kwa namna mbalimbali anatutendea miujiza. Anatutendea miujiza. Mimi ni mmojawapo ninaiona miujiza ya Mungu, ananitendea mambo mengi sana. Katika hili kwa mfano, Jumapili ile tulikuwa na mtawanyiko wa mawakili. Nilikuwa nimepangwa Ebeneza. Lakini siku ya Alhamisi, nafikiri Ijumaa, nilisikia maumivu makali sana. Misengi wangu anajua. Nikawa nashindwa hata kutembea. Nikawa najiuliza hivi nitakwendaje Ebeneza kufanya huduma. Lakini namshukuru Mungu sana. Ilipofika Jumamosi jioni, Jumapili asubuhi, nikajikuta niko mzima. Kwa sababu nilikuwa najiuliza nitasimamaje? Ilikuwa sehemu hii ya nyonga, nasikia maumivu makali sana. Lakini Mungu akanitendea miujiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia juzi umetokea muujiza wa ajabu sana. Nilimshirikisha wengine wachache. Lakini natembea tu, niligongwa, hapo Buguruni. Hapo Buguruni hapo nimetoka kazini, nikasema ngoja nifike Buguruni pale nifanye mambo fulani. Nikashuka, nikawa natembea pale da group wale mnafahamu pale kuna gorofa. Nikawa naingia pale na nisikujua pikipiki imetoka wapi. Nikashangaa imenivaa. Namuuliza yule bwana naye anashangaa. Kuna bwana mmoja yule anamuuliza yule bwana, mbona umemfuata mtu mzee wa watu wana nini? Yule jamaa anaomba msamaha. Sasa mbona kucheki shati langu limechanika kote. Kote huko, yani shati na niko ofisini. Shati limechanika kote huko. Lakini sikii maumivu yoyote, sikuanguka wala pikipiki kuanguka. Na mchungaji jana tulikuwa na kikao, nikamwambia mchungaji anakwenda hospitalini kwa matibabu, pia nilikwenda kucheki, lakini nilipokwenda hospitalini sina shida yoyote, ni mzima.
Lakini ni miujiza yote hiyo, kwa maana kwamba kwa namna mbalimbali, siwezi kusema ni kwa sababu namna, lakini Mungu yeye ni, tunasema Mungu hatujui siri za Mungu, lakini Mungu katika maisha yetu kwa namna mbalimbali anatutendea makubwa. Kwa sababu inawezekana pale ningeweza kugongwa kwa sababu amegonga, kumbuka shati lote limechanika huko, kwa hiyo niende Buguruni nikanunue nguo ndio nivae nirudi tena ofisini. Lakini ni muujiza tu wa Mungu. Ninachojaribu kusema hapa ni muujiza tu wa Mungu. Tumtegemee Mungu kwa sababu tunapotembea wakati mwingine tunajiaminisha sana kwamba ni wazima sana, tuko salama sana. Lakini mambo ya Mungu na mambo anayo ya kusudia shetani, tunahitaji sana kumwishia Mungu kwa sababu ndiye anayeweza katika yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia unapomtolea Mungu sadaka, unajiweka kwenye nafasi nzuri ya kupokea kutoka kwa Mungu. Tumezungumza awali, Mungu anatoa kadri unavyomtolea anatoa, na wengi wanashuhudia hilo. Sema wengi tumekuwa wagumu mioyo yetu, lakini wengi wanashuhudia. Kwa mfano katika zaka, kwamba kadri anavyotoa anauona mkono wa Mungu katika maisha yake. Kwa ndugu zangu, tumtolee Mungu, tujitoe kwa sababu kuna faida, na Mungu anaangalia roho zetu na mioyo yetu kwa ile kazi yake njema tunayoifanya. Kwa hiyo kanuni ya Mungu kuhusu utoaji wa sadaka ni ya ajabu sana. Anataka tumjaribu, tumtolee kwanza sisi sadaka, halafu yeye afungue madirisha ya mbinguni atumwagie baraka. Unaweza kusoma katika Malaki 3, tutasoma kwa wakati wetu, Malaki 3:7 mstari wa 7 mpaka wa 12. Malaki sura ya 3, kitabu cha Malaki sura ya 3 kuanzia mstari wa 7 mpaka 12. Sasa wapendwa katika Kristo, tuangalie vizuizi vya kutoa sadaka. Maana mara nyingi tunaambiwa tutoe sadaka, lakini tuna vizuizi. Na katika mafundisho haya kuhusu vizuizi vya kutoa sadaka, tunaweza kuwagawa watu ambao ndio watoa sadaka katika makundi mawili. Kundi la kwanza ni watu ambao wanavyo vitu vya kumtolea Mungu. Yaani tunavyo vitu vya kumtolea Mungu, lakini hatutoi, lakini hawavitoi. Au wanatoa au tunatoa, lakini si kwa uaminifu. Na kundi la pili ni watu ambao wanapenda kumtolea Mungu, lakini labda hawana cha kutoa. Lakini kwa ujumla tunakubaliana kwamba ili uweze kutoa sadaka lazima uwe na kitu au vitu vya kutoa. Kama huna, kama sina, hata kama ningekuwa na moyo wa kutoa, siwezi kutoa au huwezi kutoa. Lakini tukianza na kundi la kwanza la watu ambao wana vitu vya kutoa lakini hawana utayari wa kumtolea Mungu, sababu zinaweza kuwa zifuatazo. Sababu moja, inawezekana ni kwa sababu ya kutoelewa umuhimu wa kutoa sadaka. Kwa hiyo kwa sababu sijui au kwa sababu hujui umuhimu wa kutoa sadaka, hutoi sadaka na ukumbuki au sikumbuki kutoa sadaka. Tutasoma kwa wakati wetu Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 17 mpaka 19. Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 17 mpaka 19, lakini pia Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 8 mpaka wa 11. Inaeleza jinsi gani ambavyo kutokuelewa, kutokuwa na kujua, basi mtu anaweza akawa hatoi sadaka.
Lakini pili, inawezekana ni uelewa mdogo kuhusu sadaka na utoaji. Uelewa mdogo. Uelewa mdogo ina maana gani? Ina maana wakati mwingine unatoa sadaka lakini unafikiri unamtolea sadaka mchungaji, au unatoa sadaka kwa wakili au kwa mzee wa kanisa. Kwa hiyo sielewi, nina uelewa mdogo kwamba kumbe ninapotoa sadaka katika madhabahu hii, ninapofikisha sadaka kwenye madhabahu hii, nimemtolea Mungu na wala sihitaji kuwa na wasiwasi juu ya mtu mwanadamu. Mimi niangalie mahusiano yangu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wakati mwingine nashindwa kutoa kwa ukamilifu kwa sababu tu sina uelewa mkubwa. Yaani uelewa wangu ni ule wa kibinadamu, mahusiano yangu na watu. Kwa hiyo nawaangalia watu badala ya kumwangalia Mungu. Lakini pia sababu nyingine ni kwa sababu tu ya uchoyo. Ninavyo vitu, lakini kwa sababu ya uchoyo sitaki kumtolea Mungu. Sitaki kumtolea Mungu. Ni mchoyo. Yaani ni mchoyo kwa Mungu. Maana tunaambiwa kwamba Mungu ndiye anayetupa, lakini tunakuwa wachoyo kwa kumtolea. Ni sawa tu na mtoto mdogo. Unakuta mtoto mdogo unampa, vimetoka kwako, lakini unapomuomba anakatalia. Lakini pia ubahili, sababu nyingine ubahili. Ubahili. Mara nyingi wengi unaweza kuwa na shilingi 20,000, 20,000, 30,000 humu. Kwa sababu ya ubahili natoa shilingi 2,000, 3,000 ndio napeleka. Lakini baadaye kidogo hiyo 20,000 inaisha huko. Ubahili. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana katika hayo wapendwa. Tuwe waaminifu katika utoaji. Lakini pia kuna tatizo la vifungo. Vifungo na masharti wanayopewa watu kutegemea na mapato yao. Mapato ya watu yapatikana kwa namna mbalimbali. Na wengine ni kwa sababu ya vifungo, maagano, maagano, maagano. Ndio maana naambia mwingine labda anaambiwa asivae viatu, mwingine asilalie godoro, yaani kuna maagano. Sasa mtu kama huyu inawezekana inaweza kuwa ngumu sana kumtolea Mungu, kumpelekea Mungu, kwa sababu ana maagano na miungu mingine, na maagano na vitu vingine ambavyo ndivyo anavyoviabudu, lakini sio Mungu aliye hai tunayemwabudu. Kwa hiyo anashindwa kutekeleza au kutimiza kwa sababu ya vifungo vile. Lakini pia kuna kizuizi katika eneo hilo. Sababu nyingine ni kuvunjwa moyo wa utoaji. Yaani kuvunjwa moyo wa utoaji kutokana na matumizi mabaya ya sadaka zilizotolewa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Nasikia kuna sehemu watu waumini wa Mungu wanatoa sadaka, lakini kuna watu wanachukua sadaka ya Mungu. Yaani watu wanaiba. Ile inavunja moyo. Ingawa kama ni mtu ambaye ni muumini wa Mungu, hataki kuvunjwa na Mungu yeye na binadamu. Yeye anatakiwa amwangalie nani? Amwangalie Mungu. Lakini kuna kuvunjwa. Na wakati mwingine kuvunjwa mioyo ni kwa sababu ya kuhisi. Kwa sababu ya kuhisi tu. Unaambia bwana madikoni wanakula hela, lakini hujawahi kumuona anakula hela au anaiba, ila kwa sababu umesikia na wewe unapaza sauti kama vile umeona. Na mara nyingi watu tunaishi maisha yetu ni ya kuhisi sana. Unasikia kitu ambacho hujakiona, alafu nakieneza kama vile ni cha kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa katika Kristo, vitu ambavyo hatuna uhakika hatuhitaji kuvishabikia na kuvieneza na kuvivalia bango, yani kuvivalia bango lile. Yani unasema kama vile ulimuona huyo mtu anachukua au anatenda kitu ambacho sijui, nakuwa namkosea Mungu. Kwa hiyo kutokana na mazingira hayo, elimu na mafundisho sahihi kuhusu sadaka na utoaji yanapaswa kuendelea kutolewa.
Yanapaswa kuendelea kutolewa. Mafundisho sahihi kuhusu sadaka yatawafungua watu kutokana na sababu zote hizo ambazo zimebainishwa. Kwa pia katika ushirika wetu tutaendelea na mafundisho kwa ajili ya kuendelea kuelimishana na kufundishana ili tupate uelewa juu ya nini tunachotakiwa kukifanya. Lakini pamoja na mafundisho, suluhisho lingine ni kufanya maombi, hususan kwa watu wa Mungu ambao wamefungwa katika vifungo na mikataba ya nguvu za giza na wanajipatia fedha kwa njia za udanganyifu. Kwa hiyo maombi ni kitu cha msingi sana, ni muhimu sana kwa ajili ya kufungua watu minyororo. Tutasoma Mithali 13, Mithali sura ya 13 mstari wa 11. Toa. Lakini pia tukumbuke, sio mpango wa Mungu kama inavyoelezwa kila mara, sio mpango wa Mungu watu wawe hawana vitu vya kutoa. Sio mpango wa Mungu watu wake wawe masikini, na hayo yameelezwa katika sehemu nyingi kwenye Biblia. Ukisoma Timotheo wa kwanza 6.